Masuala ya uwajibikaji ambao yamewahusisha hasa wajumbe wa kamati ndogo za halmashauri ya kijiji, hasa kamati ya huduma za jamii na shughuli za kujitegemea. Kamati hii ina majukumu kadhaa ambayo yatasaidia sana katika kutoa hamasa kwenye jamii, na moja ya jukumu kubwa ambalo wanalo ni kuhakikisha wanawahamasisha wananchi juu ya kuhudhuria mikutano ya hadhara ile ya kisheria ambayo kwa kila robo inafanyika mara moja ili kupata mapato, kupata taarifa ya mapato na matumizi. Ukiachana na mapato na matumizi, mkutano huo una maamuzi ambayo yanafanyika ambayo yanaweza yakawa yana matokeo mazuri kwao au matokeo mabaya. Hivyo wawahamasishe wananchi wahudhurie hiyo mikutano. Lakini jukumu kubwa ambalo pia tumeona ni bora tuwakumbushe, serikali inajitahidi sana kwenye kuhamasisha masuala ya lishe. Sasa moja ya shughuli ambazo zipo katika pakeji yao ni hili swala la kuhamasisha jamii kuhusiana na upatikanaji wa chakula pamoja na lishe bora kwa wanajamii. Swala hili tumeona ni vyema tukiwakumbusha kwamba wajitahidi kuwakumbusha wananchi kwa vitu vidogo vidogo tu ambavyo vipo kwenye mazingira yao. Cha kwanza, wanaweza kuhamasisha wananchi angalau kila mwananchi awe hata na miti mitatu minne ya matunda kwenye eneo lake, lakini pia kulima bustani ndogo ndogo pembezoni mwa nyumba zao. Hii itasaidia kupata matunda pamoja na mboga za majani ambazo zinakuwa na virutubisho vizuri ili kujenga afya za watoto na watu wazima. Kwa hiyo hili ni jukumu ambalo tumewasisitiza washirikiane sana na serikali ya kijiji au serikali zao za vijiji kutoka kwenye maeneo yao, maana wametoka kata ya Mbede, Usevya pamoja na Kibaoni. Lakini pia jambo la msingi ambalo tunaona hawa wanaweza wakatusaidia ni masuala ya uhamasishaji wa bima ya afya iliyoboreshwa hii ya jamii. Tunaona uchangiaji bado uko chini, na hivyo moja ya jukumu ambalo wanalo ni kuhakikisha huduma za afya zinakuwa ni nzuri. Kwa hiyo wao pia wanaweza wakapita huko mtaani wakawasaidia wananchi wenzao, wakawahamasisha waweze kupata bima ya afya ya jamii. Sisi kama taasisi UDESO tunatamani kuona ushirikiano kati ya serikali na wananchi unaongezeka.
Jiji, lakini kwenye kamati ya afya. Sasa ndani ya kamati ya afya nilichogundua zaidi na ndio maana nasema lazima nifuatilie zaidi. Kwa sababu ya nini? Mpaka nikafika kusema hivyo. Pana mahali panafichama sana sana ushirikishwaji kwenye upokeaji wa fedha za afya na ushirikishwaji upokeaji wa dawa. Hicho ndio kinanipa shida mimi.
Okay.
Sijapata vizuri hapo. Kwa nini mafunzo yametueleza hivi na kule hakitendeki?
Na
Kwa nini?
Okay. Mafunzo yamewaelezeaje
Yameelezea kwamba lazima mshiriki ushirikishwaji wa kwenye fedha ya afya ushirikishwe kamati yote, ushirikishwe kwenye upokeaji wa dawa za zahanati aidha za nani kituo cha afya.
kituo cha afya?
Sasa kule kwetu hilo haki hakipo. Kwa ujumla wake ni mafunzo ambayo yanaleta elimu pana. Yaani yanakukumbusha majukumu. Inawezekana mengine ulikuwa hujui, si ndivyo? Sasa pale unapopokea yanaamsha busara fulani ambayo ilikuwa imefanya ni imedumaa. Kuna kudumaa kutokuelewa au kudumaa kusahau au kukosa kabisa elimu.
Kimsingi kwenye vijiji vyetu tumekuwa tukijisahau hasa kwenye utendaji wa kazi. Kwa kupitia mafunzo haya sasa yatatusaidia kwenda kufanya kazi kwa uwajibikaji mkubwa, lakini pia lengo hasa la mafunzo haya ni kwenda kuondoa kero na migogoro mbalimbali iliyopo kwenye maeneo yetu. Kimsingi nimefurahishwa sana na haya mafunzo na ni matumaini yangu kwamba ningetamani licha ya kwamba mafunzo haya yametolewa kwenye kamati ya huduma za jamii kwa kushirikisha pia viongozi wa serikali za vijiji kwa maana mtendaji na mwenyekiti wa kijiji, ninatamani kwamba mafunzo haya sasa yaje kupita kwenye kamati zote, kwa maana ya kamati ya mipango, uchumi na fedha, kamati ya ulinzi na usalama, lakini kamati ya ukimwi kwenye vijiji vyetu, lakini pia na wananchi kwa ujumla. Lengo ni kwamba wananchi waelewe, lakini pia na wajumbe wa halmashauri ya kijiji pia na wenyewe waelewe. Tukifanya hivyo kwa pamoja, Tutajenga nchi yetu vizuri na wala kutakuwa hakuna changamoto zozote.
Kwa darasa hili tulilopata la siku mbili, mengi tumeyapata ambayo tulikuwa tuyafahamu tumeyafahamu, na ninaomba ili darasa liendelee hata mwakani, huduma hiyo inatolewa ili hata wale muhula ujao watakapokuwa viongozi wao wanapata mafunzo.
Binafsi nimekuwa nikisikia tu shirika la Angel, UDESO, ni siku nyingi nalisikia, lakini sikuweza kutambua shughuli ni ipi. Hatimaye leo nakuwa ni kama mgeni, nimekuja kukuta kuna darasa moja kubwa ambalo lingeanza huko nyuma tangu awali. Hizi vurugu za serikali za vijiji na jamii, hii fujo isingekuwepo. Hili darasa la siku mbili hizi, mimi binafsi nashukuru sana na Mungu awabariki.
Tunatoa shukrani kwa ofisi ya mkurugenzi wa halmashauri, ofisi ya mtendaji wa kata zote ambazo zimeshiriki hapa pamoja na vijiji kwa maana ya kufanikisha masomo haya. Lakini sisi kama taasisi ya UDESO tupo tayari kama mtaona inafaa kuja kutoa elimu hasa kwenye serikali zenu za vijiji ili kuendelea kukuza uelewa. Sisi tuko tayari kufanya kwa kujitolea. Kwa hiyo sisi ni kawaida yetu kujitolea. Pale tunapokuwa tunapata ufadhili pia tunawashirikisha tuweze kufanya madarasa kama haya ambayo tutakuwa tunaendelea nayo kila wakati.